Angeenda kujenga barabara za lami kama hujaombwa? Walikuwa hawapo wanaoomba hizo barabara za lami.
Aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli alifariki dunia na Machi 19 Rais Samia Suluhu Hassan aliapishwa kuwa rais wa kwanza mwanamke katika historia ya Tanzania.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Matukio haya mawili yametimiza mwaka tangu yatokee. Nchi inaomboleza na kutafakari safari mpya ndani ya uongozi mpya. Anapofariki mtu, Waswahili hupendelea kusema ameacha pengo ambalo halitazibika. Tafakuri kwa maana ya pengo, ni kweli jina liking'oka huwezi kulipata jingine kama lile la mwanzo, na mtu anapofariki haiwezekani kumpata mwingine wa kufanana naye kwa kila kitu. Hata hivyo, nadharia hii ya maneno haishibi hoja isiyopingika, kwani wapo watu wanang'oka meno na kununua ya bandia na kuonekana wamependeza zaidi kuliko mwanzo. Siri ya maisha ni nzito. Ndiyo maana unaweza kukuta mtu anayetajwa kuwa bora na mhimili katika jamii fulani akifariki baada ya muda, mwingine hurithi na kufanya makubwa pengine kuliko yule aliyekuwepo. Hii ina maana gani? Binadamu katika hali ya kawaida hatulingani, lakini tumeumbwa wakamilifu kwa mapenzi ya Mungu. Rais Hayati Magufuli alipofariki, msemo wa pengo lake halitazibika ulitajwa na unaendelea kusemwa na kila mtu. Nchi yetu hivi sasa inaongozwa na Rais Samia, lakini kuna baadhi ya watu wanataka Samia awe Magufuli, aongoze vile vile kama alivyofanya mtangulizi wake, naye awe mtumbua majipu. Inapotokea Rais Samia akafanya tofauti kidogo na hayati Magufuli, utasikia baadhi waking'aka, anampinga mtangulizi wake. Ikumbukwe kuwa utofauti katika mitazamo yao na mwelekeo wa kimaisha ndiko kunako watofautisha wanadamu na kushibisha msemo wa pengo lake haliwezi kuzibika. Lakini duniani kuna watu ni dhahabu ambayo inaweza kuchongwa na kwenda kuziba pengo na mtu akaonekana amependeza zaidi kuliko alipokuwa na jino lake la asili. Mwaka mmoja wa kifo cha Magufuli, mengi yatakumbukwa ambayo aliyafanya kwa ajili ya nchi. Mfano, kujenga nidhamu ya utumishi, kuanzisha miradi ya kimkakati kama ujenzi wa reli ya kisasa, ununuzi wa ndege, mradi wa umeme wa bwawa la Nyerere na mengine mengi. Ni mambo ambayo yanayomheshimisha hata mahali alipolala. Lakini pamoja na mema hayo, hayati Magufuli kuna makosa aliyafanya kama binadamu. Rais wa awamu ya kwanza Julius Nyerere alipong'atuka, alisema anamtarajia mrithi wake aendeleze mema yake, lakini yale aliyokosea anatakiwa kuachana nayo, na ndivyo rais alimfuata, yani Ali Hassan Mwinyi, alivyofanya. Hata Mwinyi alipoondoka uongozini, aliyemfuatia yani Benjamin Mkapa hakukopi kila kitu. Naye alipoondoka Jakaya Kikwete hakuna kili njia zote, aliongoza mtangulizi wake kwa hayati Magufuli. Ilikuwa hivyo. Kwa vitendo, Rais Samia naye ameapa kuendeleza mema yote ya hayati Magufuli. Ameahidi kuendelea, lakini ni makosa kumshawishi Rais Samia apite njia ile ile ya mtangulizi wake. Ni wazi Rais Samia ni dhahabu ambayo inaweza kuziba pengo na nchi ikang'aa zaidi. Hii ndiyo sifa kuu ya kuongoza taasisi muhimu kwenye maisha ya watu kama urais. Mwaka mmoja wa urais. Hongera Mama Samia, na pumzika kwa amani, jembe la Afrika, Hayati John Pombe Magufuli. Haya ni mawazo yangu. Makala haya yanasomwa nami Malik Mansur Chuma. Nitafute Instagram kwa kuandika Mansur Malik _. Na hii ni Global TV Online. Tufuate Instagram na Facebook kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Shtukia bure. Na ili ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.